Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii nami niweze kuongeza pale ambapo waheshimiwa wabunge wamechangia katika hotuba hii ya Mheshimiwa Rais. Lakini naomba nikusaidie kidogo, jina langu ni Mabula Magangila kutoka jimbo la Msalala mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kwetu sisi wanamsalala, kwanza kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi njema kabisa ambazo anatufanyia kwa taifa letu. Lakini kwetu sisi sio tu hotuba, kwetu sisi Mheshimiwa Rais amegusa maisha ya wanamsalala. Lakini kabla ya wanamsalala, naomba nisemee sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ni rais ambaye amekusudia kuleta mageuzi makubwa kwa sekta binafsi. Ni Mheshimiwa Rais huyu ambaye ameingia madarakani nchi yetu ikiwa inakusanya trilioni 18. Leo hii tunakusanya trilioni 32. Mapato haya hayatoki nje ya wafanyabiashara. Ni rais huyu ndiye aliyeboresha mazingira na kuweka mazingira wezeshi ya wafanyabiashara. Ni rais huyu ndiye aliyekataa kamata kamata ya wafanyabiashara. Ni rais huyu ndiye aliyeweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa vibali katika sekta yoyote unaotaka kufanya biashara. Ni rais huyu ndiye aliyethubutu kutunga sera nzuri kabisa hasa katika sekta ya madini. Na leo hii tunapozungumza hapa, awamu ya sita ndiyo ambayo migodi mingi mipya imeanzishwa. Wachimbaji wadogo wadogo wanaojifunza kuchimba wamechimba, wanaochimba wanaojua kuchimba wanachimba, wenye leseni wanachimba, wanaotaka kushirikiana na wenye leseni wanachimba. Awe ni mtu ambaye anataka kwenda kuokota ukware, wale kina mama wanapata dhahabu. Lakini katika awamu hii ya sita umeanzishwa mgodi pale Sengerema, mgodi wa Nyanzaga, ni katika awamu hii hii ya sita. Unaanzishwa mgodi kule Kabanga Nickel ambapo unamilikiwa na Tembo Nickel katika awamu hii ya sita. Leo hii tayari pilot plant ya madini ya uranium tayari imeshakamilika awamu hii hii ya sita. Lakini kwenye graphite tayari tuna Faru Graphite, tuna Lindi Jumbo, tayari uzalishaji umekwishaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni rais huyu ndiye ambaye ameruhusu haya yote yafanyike. Baada ya haya yote kufanyika katika sekta hii binafsi, niombe Wizara ya Fedha, haya mambo yote aliyoyafanya Mheshimiwa Rais kwa utashi wake, bunge hili tukubaliane yakawekewe sasa sheria kali ili yasije tena mambo haya yakabadilika na kupeleka huzuni kubwa kwa wafanyabiashara. Tungependa kusudio hili la Mheshimiwa Rais la kuboresha sekta hii binafsi na kuifanya serikali yake kuwa ni sekta wezeshi na sio sekta inayo control na kuzuia maendeleo ya Watanzania. Tukatunge sera nzuri, tuweke sheria nzuri za kuendelea kuweka hali hii ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia isichezewe na mtu yeyote atakayekuja hata kabla baada ya yeye kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya madini tumeweza kuanzisha migodi mipya, lakini ni migodi ambayo ilifanyiwa utafiti miaka mingi nyuma. Tuendeni sasa kupitia wizara yetu ya madini. Mheshimiwa Rais amekusudia Kuweka vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi ili kukuza sekta binafsi. Twendeni tukaweke vivutio hivyo, tukaongeze utafiti. Makampuni mengi ya utafiti hasa yanayomiliki leseni kubwa za utafiti yaliacha kutafiti. Tunapoacha kutafiti, tunaua matarajio ya kuwa na migodi mingine mikubwa kama Geita, kama Barrick, North Mara, Bulyanhulu ambayo ilitafitiwa miaka mingi nyuma. Twendeni tukakae na hawa wawekezaji, tuangalie ni kwa namna gani tutawavutia watafiti migodi mingine. Leo hii sisi Msalala tunanufaika na mwekezaji mmoja tu Bulyanhulu ambaye ameweza kutuchangia CSR ya kujenga barabara ya lami kutoka Kahama mpaka kwenda kule Kakola, kilomita 71, bilioni 101. Hivi leo hawa wawekezaji wetu tukiwavutia zaidi, wakatafiti migodi mingine, wakaanzisha migodi mingine, tukafungua migodi mingine mikubwa zaidi kwa kushirikiana pia na wachimbaji wetu wadogo wadogo, tutapata CSR kiasi gani? Hata hizi pesa tunazohangaika kutafuta kwa ajili ya miradi yetu ya TARURA, inawezekana TARURA na wenyewe wakajenga barabara nyingi za lami kuliko za kokoto, kuliko za moram. Twendeni tukaimarishe sekta binafsi, tukaimarishe sekta binafsi ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili tuhakikishe tunapata pesa nyingi zaidi kwa ajili ya kufinance miradi yetu ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Msalala kwa kumchagua Mheshimiwa Rais kwa kishindo, na mimi mbunge wao ninawaahidi sitowaangusha. Na sisi kwetu tunasema jambo moja tu, Msalala moja, maendeleo kwa wote. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.